Mratibu, karibu.
Asante, asante. We are happy to be here.
Yeah, right.
Asante kutupa nafasi. So basically sisi tupo kwenye maandalizi ya Uwezo Festival ambao tunatarajia kuifanya tarehe 9 Novemba.
Okay. Na sio mbali.
Yeah, so kwenye Uwezo yeah, ni wiki 2 zijazo. Yeah, tumekuwa tukifanya hili tamasha kwa ushirikiano wa TV na EFM, ambapo sisi kwenye Uwezo Festival tunatoa tuzo za uwezo kwa wanafunzi. Na tuna miradi miwili ambayo mara nyingi tumekuwa tukitoa tuzo. Kuna mradi mmoja unaitwa Uwezo Award ambao tumekuwa tukifanya na shule za sekondari na wanafunzi, lakini pia tuna mradi unaitwa Uwezo Bonanza. Kwenye hii miradi basically jambo la msingi ni tunawahamasisha wanafunzi wapende ujasiriamali wakiwa bado wadogo, wakiwa bado shuleni.
Okay.
Wasome kwa bidii of course, wapate A, wapate B, wasifeli, lakini pia watumie muda wao wa ziada kufanya shughuli za kijasiriamali. Kwa kwenye hii miradi miwili, mradi wa Uwezo Award wanafunzi wanatakiwa wabuni miradi ya kijasiriamali. Tunawapa guideline, tunawapa miongozo, wanafanya miradi, wakishafanya miradi wanakusanya kwetu ile miradi ambayo wameifanya pamoja na evidence, tunaipitia, na wale ambao wanakuwa wamekidhi vigezo, tunasema max 50 kwenda juu, wanapewa tuzo. Mara nyingi tunatoa tuzo aina tatu. Kwa tuzo ya kwanza ni tuzo ya gold ambayo ina maana kwamba mradi wako umekuwa outstanding. Tuzo ya pili ni silver, maana mradi wako ni mzuri, na tuzo ya bronze kwamba umejitahidi but next time do better. Kwa hiyo kwenye tarehe 9 wanafunzi ambao wamefanya miradi mwaka huu ya Uwezo Award shule za sekondari za mkoa wa Pwani, ni matokeo mwaka huu.
Hapo ni matokeo ya mwaka jana.
Tumeanza Januari, tumemaliza mradi mwezi wa 8, tumeshapitia, tumefanya evaluation, kwa tunatoa tuzo.
This year.
Mradi wa pili ambao ni mradi pendwa zaidi kwa wanafunzi ni Uwezo Bonanza, ambao tunafanya pia na wanafunzi hapo wanashindana ku showcase their talents.
Okay.
Tulivyokuwa tunaanza Uwezo Award tulikuwa tuna mpango kufanya Uwezo Bonanza, lakini kilio cha wanafunzi kwa sababu shule zimekuwa hazitoi nafasi sana kwenye mambo ya arts. Kwa hiyo tulikuwa tunajikuta kwamba tukifanya hizi Uwezo Award ceremony wanafunzi wanakuja wengi na vipaji vyao vingi wanataka kuvionyesha. Tukasema okay, tuwe na separate platform. Kwa mwanafunzi wanakuja wana compete ku showcase their talents. Tumeanza na vipengele vitano, sasa hivi vimekuwa viko 9. Kuna wanaofanya rapping, singeli, wanaoimba, fashion show, wanaofanya dancing, wanaochora, wanaofanya drama, traditional dancing, wanaofanya sarakasi. Kwa wamepita mchujo wa kwanza, mchujo wa pili, kwa kwenye grand finale ni tarehe 9 Novemba. Kwenye hizo kategori 9 wafanya vizuri huko na majaji watapewa tuzo. Ndio maana tunasema ni Uwezo Festival.
Yeah. Okay, na vyote hivi vinafanyika siku moja?
Yes.
Yani awards same same day na festival same same day.
Yeah. Sehemu kubwa ya siku itatolewa na Uwezo Bonanza kwa sababu kwenye Uwezo wanafunzi walishafanya. Ni mradi ambao umepanda tangia mwezi Januari mpaka mwezi wa 7. Kwa hiyo ilishafanyika, ilishakusanywa, imeshafanywa evaluation. Kwa hiyo ni kutoa tuzo tu, lakini Uwezo Bonanza hiyo ndo siku ya grand finale kwamba vipengele vyote 9 watakuja, wata showcase walichokuwa nacho mbele ya majaji, watapewa marks na wale washindi watapewa tuzo za gold na tuzo za silver on that particular day.
Okay.
Yes.
Hawa watoto mnawapataje hawa vijana kuwepo katika hizi awards? Mnaenda mashuleni, kuna mfumo ambao wao wanajiandikisha, wanaandikishwa na wazazi wao, how do you do it?
So basically si kufanya miradi hii ya Uwezo, tunachukua vibali kutoka kwa Wizara ya TAMISEMI, alafu mnashuka chini kwa manispaa. Kwa lazima muombe kibali cha TAMISEMI wizarani, mshuke kwenye manispaa. Kwa tumefanikiwa kufanya kazi na manispaa na wilaya 10 za mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Tulifika mpaka Morogoro mwaka jana, lakini mwaka huu hujafanikiwa kufanya. Kwa hiyo tukishapewa vibali na manispaa na hizi wilaya, wanatupa vibali vya kuingia kwenye mashule. Kwa hiyo sisi tunaenda kwenye shule za sekondari. Tunaona walimu wakuu, tunawaambia kuhusu hii miradi. Kwa wale ambao wanaridhia, wanaruhusu tufanye kazi na wanafunzi wa shule. Sasa tunawapata. Kwa sababu wanakuja kwenye miradi yetu wakipitia shule zao, kwa sababu tumekuwa tumefanya kazi na shule na mwalimu mkuu ambaye anakuwa ametukabidhi kwa mwalimu ambaye ni supervising teacher.
Okay.
Yes.
Sawa. Na hii sasa siku ya festival, vijana wanashiriki vipi?
Yes. So basically tumekwisha anza kwa taarifa kwamba tarehe 9 ndo grand finale na wameshaanza kujiandaa. Kwa sisi tunawakaribisha na kuwahimiza kwamba wasikose, waje wabebe tuzo zao. Sisi kama shirika tunasema tuzo zipo, you just have to qualify, lakini tuzo zipo kwa sababu lengo la hii miradi ni kuhamasisha wanafunzi wajue kuona fursa na kuzitumia, kwa sababu soko la ajira tunalifahamu ni pana, lina changamoto nyingi, huwezi tu kutegemea kuajiriwa. Kwa vile vipaji vyao walivyokuwa navyo na uwezo wao wa kuona fursa na kuzitumia, kutengeneza Source of income kwa hizo fursa zilizopo ndio maisha yenyewe ambayo tunayaendea.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunawaambia kwamba wakaribie kubeba hizo tuzo zao, na hata wale ambao hawajafanya, ambao hawakushiriki, ni fursa nzuri ya kujifunza kwa wenzao, kuona wamefanya nini na wao mwakani wakashiriki.
Tuzo zinatolewa ngapi?
So kwa mwaka huu tumekuwa na washiriki, tumefanya kazi na shule 150. Kwenye upande wa Uwezo Award tuna tuzo za gold mwaka huu ni moja tu. Alafu tuzo ya silver mwaka huu I think tunazo 27 na tuzo za bronze tunazo 9. Kwa walio qualify ile mradi ambao tumeipitia hii hivyo.
Kwa nini gold mmoja? Ukafanya maajabu gani?
Yeye ndo aliyekidhi. Yeye ndo aliyekidhi vigezo, ndo aliweza kufikia marks za gold.
Marks za gold, mradi wako ukiwa marked na panelist ya watu 6, kila mtu akupe marks kuanzia 80 mpaka 100, ndio unapata gold recognition kwamba mradi wako umekuwa excellent.
Na huyo ni kijana wa umri gani?
Kwa sio kijana, ni wanafunzi 20 wa shule fulani ambao mradi wao waliosubmit wa sekondari, mradi wao waliosubmit ulivyokuwa marked na panelist ambao tumeichagua, waliweza kupata hizo marks ambazo zina qualify wao kupata tuzo ya gold.
Wote ni wa sekondari.
Vigezo vinavyoangalia ni vitu vikubwa. Cha kwanza, mradi unapaswa kuwawezesha wanafunzi kujitambua. Hii ni platform ya wao kufanya exploration kwamba nina kitu gani, ninaweza nini, napenda nini. It's very important. Jambo la pili, wa mradi lazima uwape skills, ujuzi. Kupika ni ujuzi, kuuza ni ujuzi, kupaka rangi ni ujuzi, kufanya ufundi seremala ni ujuzi. Kwa hiyo tunaangalia huu mradi mlioufanya mmepata ujuzi kwa kiwango gani. Lakini jambo la tatu, lazima huu mradi ulete positive impact kwenye community. Jamii yenu ya shule, mlipofanya mradi wa kujisaidia, mlipopata hela, hizo hela mmezitumia kufanya jambo gani chanya kwenye jamii yenu inayowazunguka. Kwa hiyo vipengele vitatu, ukifanikiwa kuwashawishi majaji wakakupa max kuanzia 80, wewe una deserve gold.
Okay, na wanaposhinda natamani kuelewa ni just trophy ama kuna pesa mnawapa kuiwezesha hiyo miradi?
Tumekuwa tukiwapa zawadi za aina mbili. Cha kwanza wanapewa trophy for the school. Cha pili wanapewa vyeti. Sawa. Cha tatu wanapewa fedha. Kwa mfano mshindi atakayepata gold trophy ya Uwezo Award anaondoka na milioni 1. Washindi wa Uwezo Bonanza kwa nafasi ya gold kwenye kila kipengele wanapewa cash 300,000. Yeah, so ambacho tunakifanya sasa hivi ambacho nafikiri tunakizingatia zaidi, tumeona kwamba pesa ushi, tunataka tuandalie mentorship ili kila ambacho wamekifanya shuleni, yale ambao wamejifunza waweze kuingia nao mtaani, yawapatie fedha na yawapatie ajira. Yeah.
Sawa. Tumekusikia mratibu, labda tukusikie na afisa mawasiliano.
Naam.
Ehe. Uwezo ndio hiyo hapo. Wewe kama afisa mawasiliano ndio mawasiliano sasa.
Mimi kikubwa ninachoweza kuwaambia wanafunzi wote wa shule za sekondari za Dar es Salaam na Pwani waweze kufika hiyo siku ya tarehe 9 mwezi wa 11. Event tunaanzaga kwa kufanya maandamano, matembezi kwa miaka yote tunapofanya ceremony ni kama sehemu ya shamra shamra za kusherehekea hiyo event.
Okay.
Kwa mwaka huu tutaanza maandamano pale kituo cha mabasi Mwenge kuanzia saa 1:30 mpaka vituo vya Posta Kijitonyama.
Ndio inapofanyika?
Yeah, viwanja vya Posta
Yes.
Okay.
Kijitonyama.
Kwa tunawakaribisha wanafunzi kufika kwa wingi, lakini pia wale ambao ni bure kabisa, hakuna kiingilio.
Na ni bure, si ndio?
Kwa wale ambao wanashiriki Uwezo Bonanza waendelee kufanya mazoezi, wajipange ili waweze kushowcase vipaji vyao. Yes.
Okay. Na mwenye swali lolote hajaelewa?
Mwenye swali lolote anaweza akatutafuta kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Twitter tunapatikana kama Great Hope TZ.
Great Hope TZ.
Yes, Great Hope TZ.
Sio Uwezo, Great Hope.
Ya sio Uwezo, Great Hope TZ ndio jina la shirika. Lakini Facebook na LinkedIn tunapatikana kwa jina la Great Hope Foundation. Lakini pia anaweza akafuatilia YouTube kuona matamasha ya miaka iliyopita, kuona wanafunzi wenzao walifanya nini kwa jina la Great Hope Foundation.
Na washiriki ni wa mkoa wa Dar es Salaam au kuna wanaotoka mikoa ya mbali?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam na Pwani so far.
Okay.
Ni manispaa na wilaya 10 za Dar es Salaam na Pwani.
Yes.
Naona kuna vijana pia nimeambiwa hawa ndio wana uwezo wenyewe. Anacheka. Karibuni.
Yeah, hawa ni wanafunzi wa shule ya sekondari ya Nasifu. Mmoja anashiriki kipengele cha singing, pengine angependa kuimba, na mmoja anafanya rapping. Na kuna mmoja alishiriki
Kwao wataonyesha mambo pale ile siku.
hata kama mkitaka sasa hivi waimba wanaweza wakaimba. Kuna yule mmoja alifanya mwaka jana, alishiriki mwaka jana, I think alikuwa nafasi ya pili.
Wenyewe tu.
Alikuwa nafasi ya pili kwenye rap.
Yule alikuwa anafanya?
Huyu alikuwa ni anachana rapping.
Aliyeshinda nafasi ya pili alikuwa ni rapa.
Ndio. Yes.
We,
Michano ipo?
Ipo, ipo.
usitutanie.
Ipo mingi sana.
Hebu unaitwa nani lakini?
DK vitu vipo? Eh?
Naitwa Ismail.
Ismail wa hapa pada.
Naam. Hapa hapa Dar es Salaam.
Nyumbani ni wapi?
Kinondoni studio.
Ah, wazazi wako wanaelewa kwamba uko hapa leo?
Wanaelewa kama niko hapa. Na nahisi wananisikia.
Kwa hiyo Kinondoni unashindaga studio pale.
Nipo studio. Kinondoni studio, mtaa unaitwa studio.
Nyumbani.
Ndio nyumbani.
Okay, kwa baba na mama.
Na hapana, ni kwa mjomba tu na mama hapana.
Mjomba
Mjomba anaishi na mjomba na mama.
na mama yako. Baba hayupo?
Yeah, baba yupo.
Okay, haya. Basi fanya kufoka foka tukusikie.
Vaa earphone ndugu yangu sasa. Vaa earphone umsikie DK huko.
Vaa hiyo. Sema hatuna biti, wewe fanya vyovyote.
DK anafanya jambo, DK anafanya jambo.
Nalo kwenye simu.
Ngoja DK anafanya, wewe vaa tu earphone.
Ukiwekewa biti yoyote unateleza nayo?
Au CMC.
Ah, umeuliza, unataka kuna biti maalum.
Itapendeza nikiweka biti maalum.
DK vipi huko? Tuko vizuri?
Hiyo hapo vipi? Unaisikia?
Naisikia. Ila mbona sio kama biti la kurap hivi.
Hilo ni la kuimba hilo.
Hii ni la kuimba.
Ili mwenzio Blue katembea nalo ili.
Blue katembea nalo tena kanata sana mu Blue.
Alafu anaimba.
Sasa kama ningeweka biti ambalo ninalo yani.
Sawa, atawahi.
Hawezi kwa DK badili beat DK.
Yes, kwa.
Mpe beat fulani vile lilochangamka kidogo la hip hop.
Au tukupe la Chidi Benz.
Msanii gani unampenda?
Fid Q.
Hebu mtafuta beat hapo la Fid.
Big man.
Humu kwenyewe humu sasa.
Hii unaenda nayo?
Sana sana.
Usio ukasema sio yenyewe. Sema ya ngonjera hii.
J J J J Clever T 96 rapper. Hapa ni hip hop tu, hip hop tu. Mnasema hip hop tu hapo eh?
Haya.
Hip hop tu.
Hapa ni hip hop tu.
Hip hop tu.
Hip hop two.
Hapa ni hip hop tu.
Hip hop tu.
Hip hop two.
Hapa ni hip hop tu.
Hip hop two.
Hip hop tu.
Hapa ni hip hop tu.
Hip hop tu.
Hip hop two.
Uwezo ni vipaji mpaka sasa tumefika. Ukinipa beat na mic kipaji na wakilisha na pana peace bro, mimi no love na wangusha, nimekuchonga mwenyewe na unataka kuntisha. Ona ngoja sasa kwanza niwape story. Kuna siku moja bongo wangu ulifikiri kwamba uwezo wadi na wana kitu ni matapeli, metua nishachukua sa siwezi kufeli. Nipoanza uwezo wadi bahaza nikataa nione sasa navyo rap wanabaki wananishangaa, nishapanda level seki bato mimi na madaga Mungu kabisa kipaji nyota yangu inang'aa. Hapa ni hip hop tu,
Hip hop two.
hapa ni hip hop tu, hapa ni hip hop tu, hapa ni hip hop tu.
Hip hop two. Hip hop two. Hip hop two.
Sasa ngoja niwape story. Sasa ngoja niwape story EFM. Sasa ngoja niwape story hii siku huwa leo mimi nataka niwape story. Amini one day na mimi nishike pistol.
We.
Natamani one day na mimi nishike pistol.
Unafanya ngoja ngoja ngoja.
Ngoja kwanza.
Naendelea kuimba.
Hapo kwenye pisto achana napo.
Sawa.
Una vibali mzangu?
Hapo tuachane napo kwa sasa. Imetosha, imetosha.
Inatosha bwana, usije ukawatisha walinzi wetu chini kule.
Sawa eh? Sawa sawa. Huyo ni Ismaili. Na dada hapo?
Naimba.
Wewe unaimba? Ehe. Ah, ngoja ngoja tukirudi.
Hawa tupe akapela, maana mafundo kuimba akapela wanaziweza. Bila beat, leo nataka beat na wewe.
Unaimba taarabu?
Hapana.
Maana ulipoanza kusema na biti tena mpaka tupate biti ya taarabu ni leo. Sawa. Ngoja kwanza tutakaporudi utakuwa ushajipanga, si ndio eh?
Yes.
Haya, ngoja turudi. Na wewe kule ulikuwa unaimba? Ah, wewe kiongozi. Ah, Edigelo.
Kiongozi.
Ah, we usinitanie.
Wewe ndio mshika hela.
Mweka hazina ndo yeye.
Mbona unakaa mbali sasa mshika hela?
Jioni ya leo.
La wanafunzi la Uwezo, lakini hili ni shirika la Great Hope Foundation ambao wanaandaa Uwezo Awards na pia wanaandaa Uwezo Festival Tuko na Vodacom, kila mmoja ni mshindi. Zawadi zinazotoka huko unaambiwa kila mmoja lazima apate, hata wewe utapata. Endelea kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Tumia M-Pesa Super App kununua bando, kufanya miamala kadri unavyoweza, na utashinda zawadi kila siku, kila wiki, kila mwezi. Ni Vodacom, pamoja tunaweza. Sasa tupo na dada anataka kutuonyesha kipaji chake cha kuimba, na hiyo siku unaimba, si ndio? Umeweka kwenye ratiba, una uhakika?
Ndio.
Maana mtakujikuta wengi.
Ndio.
Haya, lete habari, tunakusikiliza wewe. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Chiku.
Chiku. Ili jina nimelisikia zamani, nilisomaga na mtu anaitwa Chiku zamani, kama sikosei, olevo kidato cha kwanza hapo mpaka cha nne, Chiku. Hatimaye nimekutana na Chiku mwingine baada ya miaka mingi sana. Chiku nani?
Chiku Yusuf.
Haya, Chiku, lete mambo.
Okay.
Aimbe mwenyewe tu mpaka tuanze kutafuta biti hapa. Muda wenyewe.
Andudu andada.
Wewe imba, imba, sisi tunakusikia.
Okay. Hii uwezo inakuza hivi vipaji, hii uwezo inafundisha miradi, yani uwezo ahadi, lazima uwe mpambanaji, chukua hatua, onesha uwezo, jiamini kwenye miradi, usiwe mshamba, ukipambana ukikazana, yani ndo bala, yani uwe na utu, miradi sipate kutu, vipaji vikawa butu. Kama na uwezo onesha uwezo, hadi imeinua uwezo wangu, hata sikujua maana ulifichwa kwa uvungu. Chukua hatua, naonesha uwezo wangu, hata miradi yote sitofanya kwa uvivu.
Ah, umetisha sana.
Umetisha sana.
Thank you.
Hapa hela ipo hapa.
Hela ipo.
Hapa ipo.
Huo wimbo ni wa nani umeubadilisha eh?
What's up?
Nimesikia kama hii wimbo nimeshausikia. Umeubadilishia tu nini eh? Lakini melody hiyo hiyo.
Sauti inatoka.
Ongea, sauti unayo.
Yaani kitaalamu voice projection iko vizuri, au imbi unaimbia kutoka tumboni.
Thank you.
Yaani sauti inatokea mbali. Utafika mbali sana.
Najuta.
Na napenda pia unafikia zile high note. Unagusa high note.
Huyu tapeli huyu. Uko form ngapi?
Form 3.
Ah, okay. Usome lakini sio kesho kutwa tunakuona umeacha shule unaimba imba. Mwenzangu muziki nao mgumu. Yaani kipaji unaweza kuwa nacho lakini hela upati.
Alafu unaweza pia ukawa huna kipaji ukashangaa unapata.
Hela unapata. Mahesabu ni makali sana lakini soma kwanza umalize.
Elimu haidanganyi.
Soma umalize maana yake hata ukija kufanya muziki elimu yako itakusaidia.
Ndio.
In a way hata ukipata mameneja unajua namna gani ya kuongea nao. So meneja anakupeleka peleka tu. Umeona bwana. Sawa, tunashukuru sana kwa uwepo wenu na tuwatakie kila laheri tarehe 9
Sahihi.
Asante.
mwezi wa 11 viwanja vya Posta. Tunaanza saa ngapi?
Tunaanza saa 1 kwenye maandamano, lakini Uwezo Bonanza inaanza saa 4 kamili asubuhi.
Alafu tunamaliza?
Saa 11 jioni tutakuwa tumemaliza.
Aha, haya. Wanafunzi wote ambao mnasikia mazungumzo haya popote ulipo jiunge tu. Si ndio?
Karibu.
Panda daladala kwa mguu udumbukie pale, hamna viingilio.
Yani ndio maana tunafanyia uwanjani, kila mtu aweze kufika.
Ah, okay. Sawa. DK imalizia basi.
Mweka hazina jamani, mbona hajatia hata neno?
Mweka hazina.
Hebu njoo useme hata neno watu wajue hela zipo.
Huyu mweka hazina hataki maongezi mengi sana. Maana hapa dada aliyoimba anaweza akataka hata hela ya kuimba.
Bana Ndio maana kaa mbali kumbe.
Maana akakaa kule.
Basi sawa, DK.
Malizie hapo twende. Asante sana na uwe na weekend njema.